Mradi huu unasimamiwa na Tandem Trust, umezinduliwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 11 2017 na Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega mbunge, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, na Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu mbunge, naibu waziri wa nishati.
Ni maneno ya naibu waziri wa nishati Subira Mgalu baada ya kuzindua mradi mkubwa wa umeme wa jua katika kisiwa cha Kwale kilichopo katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Zaidi ya asilimia 99 ya wananchi wa kisiwa hicho wanajishughulisha na shughuli za uvuvi, hivyo mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 200 umetajwa kuwa ukombozi wa wavuvi, kwani hivi sasa wanawahifadhi samaki kwenye barafu. Akizungumza na wananchi kisiwani hapo, Mgalu anasema
wanaotaka umeme wote, nadhani kina mama wote, kina baba wote, lakini nimefarijika zaidi vijana nao wote. Nimejionea uhitaji, na kwa kuwa azma yetu ni kufikisha umeme si uje tu kwa kaya tano, kwa kaya nyingi kadri inavyowezekana, hata kwa kuanzia hizo 50. Kwa hiyo nimelipokea na hoja nitakayojenga hapa pia Kwale na Koma ndio shughuli kwenye uchumi. Kadri shughuli za ufugaji samaki na uvuvi zitakavyoongezeka, kadri ya biashara mbalimbali ndogo zitakazoongezeka, mapato ya serikali yataongezeka.
Naye naibu waziri wa mifugo na uvuvi ambaye pia ni mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega amesema kuzinduliwa kwa umeme jua katika kisiwa hicho kunatatua tatizo la kuoza kwa samaki lililodumu kwa muda mrefu.
Mradi huu unakwenda kuwasaidia wavuvi wetu, samaki wao waliokuwa wanaoza sasa hawaozi. Bonge moja la barafu ambalo kule linauzwa shilingi 15,000 hapa litakuwa likiuzwa shilingi 4,000. Kuna zaidi ya hapo tena? Hatujawaokoa wavuvi, tumewaokoa. Asante sana jamani. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Manake iko barafu mpaka ya shilingi 2,000, iko barafu mpaka ya shilingi 500.
Pamoja na hayo, mratibu wa mradi huo kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Tandem Trust inayojishughulisha na masuala ya jamii, Christian Shembuli, amesema mradi huo umekamilika kwa 100% na kwamba utazalisha kilowati 5.4.
Mradi wa umeme jua katika kisiwa cha Kwale umekamilika kwa 100%. Mtambo kwa sasa unafua kiwango cha kilowati 5.4 za umeme na hadi sasa unaendesha kitengo cha uzalishaji wa barafu kwa ajili ya wavuvi wa Kwale na majirani zao, pamoja na kuwasha taa kwenye kaya 5 za mwanzo ikiwa ni pamoja na sehemu zao za biashara.
Wakizungumzia furaha yao baada ya umeme huo kuzinduliwa rasmi, wananchi wa Kwale waliozungumza na MCL Digital wanaeleza.
Tumefurahi sana kwa kupata huu mradi wa umeme hapa kijijini, hususani kama sisi wanunuzi wa samaki. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana kuwahifadhi samaki. Unaweza ukapata ndoo moja ya samaki, huwezi kwenda kuiuza ndoo moja ya samaki. Lakini mpaka tangu tupate huu umeme, tuna uwezo wa kuweka ndoo zetu mpaka zikafika ndoo 10, ndoo 15, tukaweza kusafirisha kwa urahisi.
Kipindi cha nyuma, katika changamoto ambazo tulikuwa nazo hapa, ilikuwa wakati mwingine unatoka zako baharini huko, kutokana na sisi ni wavuvi hapa, tunatoka baharini na kuja hapa na samaki, wakati mwingine wanaoza. Unakuja hakuna ambacho cha kukusaidia kuhusiana na wale samaki wako. Lakini hivi sasa hivi tuna umeme huu, barafu kwa wingi, kwa maana samaki wetu hawapati kuoza, wanapata kuhifadhiwa vizuri hivi sasa hivi.
Naitwa ndugu Mohamed Haji wa Kwale Kisiwani. Nimefurahika sana na huduma hii ya umeme, kwani tumetoka katika mambo mabaya sana, sasa tuko katika raha. Tunakula samaki wa barafu, tunakunywa maji ya baridi. Kwa kweli tunajisikia raha zaidi.
Waume zetu wanaweza wakarudi usiku, au sio? Wakatuletea vitoweo, maana sisi waume zetu wavuvi wanatuletea kitoweo usiku. Sasa kwa zamani inabidi uchemshe tu lazima, lakini kwa sasa hivi tunakuja kununua barafu, tunagongea asubuhi, tunachemsha kwa raha tu. Kwa kweli tunashukuru, alhamdulillah.
Kutoka katika kisiwa cha Kwale, wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, Peter Edson, MCL Digital.